Mwanadamu chini ya jua ana asili tatu zilizofichika ndani yake, na asili moja ni ya faida, lakini asili mbili ni za hasara. Maana yake asiposhughulika na asili hizi mbili za hasara, hata maisha yake na uhai wake utakuwa ni hasara pia. Katika asili ya kwanza ya mwanadamu iko katika kuumbwa kwake. Mwanadamu unayenisikia, ulipoumbwa unatakiwa kuelewa ya kwamba mwanadamu yoyote chini ya jua ana asili ya chuma. Yaani mwanadamu ni chuma. Huwezi nielewa, utanielewa vizuri. Ngoja nikupe ushahidi. Mwanadamu ni chuma kwa sababu mwanamke anapopata ujauzito na akishagundulika kuwa ana ujauzito, akienda kliniki watamwandikia dawa za madini chuma, unaelewa, ambazo atatakiwa kuzimeza mpaka anapofika miezi kama 8 hivi, kama watakuwa hawajafanya mabadiliko kwenye mitaala ya mambo ya medicine. Sasa kwa nini anatumia vidonge vya madini chuma? Kwa nini anatakiwa apate madini chuma? Yale madini chuma yale kwenye vidonge yanakwenda kushughulika na afya ya spinal cord au uti wa mgongo na ukuaji wa mfumo mzima wa mifupa na mishipa pamoja na seli na vitu vingine vyote vinavyohusika kwenye yule mwanadamu. Aha, kwa kumbe mwanadamu ni chuma. Huo ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili, kabla hayajagundulika mambo ya madini chuma, yani vidonge pamoja na tiba, mwanamke anapokuwa na ujauzito anakulaga maudongo hivi, kula vitu vigumu vigumu, inathibitisha kwamba ana upungufu wa madini chuma. So ndani ya udongo anaokula mwanadamu au mwanamke yule mjamzito anafidia madini chuma. Kwa hiyo bado concept na mfumo ni ule ule. Hiyo ni asili ya kwanza naifafanua hapo. Lakini ushahidi wa tatu kwamba mwanadamu ni chuma. Damu yako unapoigawa ndani ya damu yako unapoigawa iko kwenye sehemu tatu. Kuna red blood cell, white blood cell na platelet. Sasa ukizungumza juu ya red blood cell, ndani ya red blood cell ukiingia ndani kwa ukitumia microscopic observation utapata kitu kinaitwa madini chuma. Kwa ndani ya damu ya mwanadamu ni chuma. So damu yako ni chuma na wewe mwanadamu ni damu. Iko kwa msingi mwanadamu ni chuma. Asili ya kwanza hiyo. Oh, asili mbili hizi ambazo ni hasara kama zisiposhughulikiwa ni asili ya kutu. Aha. Sasa kama mwanadamu ni chuma, chuma chochote kinapopata mnyevu kinakuwa na kutu. Naelewa hiyo? Sasa kutu ni nini? Kutu ndicho kinachofanya chuma kioze. Unanielewa? Yaani chuma chochote kikawaida kikipata kutu kinaoza. Sasa kama mwanadamu ni chuma, maana yake kutu ni dhambi. Oh, kwa hiyo kumbe hii asili ya pili ambayo iko ndani ya mwanadamu inayoitwa dhambi, kama dhambi isiposhughulikiwa, huyu mwanadamu lazima ataoza. Woo! Anaingia kwenye asili ya tatu. Asili ya tatu ya chuma ambacho ni mwanadamu. Nimekwambia wewe ni chuma, asili yako ya tatu ni kuoza. Ehe, aha, kwa kila kilichooza maana yake kimekufa ndani yake. So asili ya dhambi ambayo ni kutu inakifanya kile chuma kioze. Kwa hiyo dhambi kikaa ndani yako itakufanya wewe uoze, na kama umeoza unathibitisha hauna uhai. Kila kisicho na uhai lazima kioze. Mwanadamu asipoondoa dhambi ndani yake, dhambi isiposhughulikiwa ndani ya maisha ya mwanadamu, ndani ya nafsi ya mwanadamu, maana yake mwanadamu huyu lazima ataoza. Kwa nini ataoza? Kwa sababu ile dhambi inamtafuna kama ambavyo ile kutu inavyotafuna chuma, na kwa kuwa wewe ni chuma, maana yake utatafunwa na kutu inayoitwa dhambi. Mwisho wa siku lazima utaoza tu. Kwa hiyo maana yake mwanadamu kama hana Yesu Kristo, hana Mungu ndani yake, maana yake amekufa, maana yake ana kutu. Hii kutu ndiyo inayomtafuna mwanadamu na kummaliza. Na ndio maana watu wengi wanakufa kabla ya wakati, kwa sababu ndani yao wamebeba kutu. Hii kutu ndiyo inawafanya watu waishi maisha ya anasa. Hii kutu ndio inawafanya Watu waishi maisha ya kumkosea Mungu. Hii kutu ndio inafanya watu waishi maisha yanayowatenga na Mungu, kwa sababu kutu ni dhambi inayotafuna chuma ambacho ni wewe. Kwa hiyo ukishughulikia na asili ya kutu, umeshughulikia na asili ya kufa, umeshughulikia na asili ya kuoza. So chuma kitaoza. Mwanadamu ni chuma kinachoishi milele. Kwa chuma hiki, vyuma vyote vinavyotengenezwa kwenye viwanda vyote, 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 hey, yani wanaotengeneza vyuma wanaelewa kwa ile process inayoitwa nini? Extraction of iron. Yani wanafanya kwenye blast of furnace, ndani yake ya chuma kinachomwa na kinapatikana chuma. Kile chuma kitatumika kwenye matumizi na kitakwenda mwisho wa siku. Kile chuma kinapoendelea kutumika ndivyo kitakavyooza. Maana yake vyuma vyote duniani vinaoza, lakini chuma ambacho ni mwanadamu ni chuma kisichooza. Maana yake ni chuma kinachoishi milele. Ili kiishi milele salama, lazima kiwe na Mungu ndani yake, kwa sababu kikiwa na Mungu ndani yake au Yesu Kristo ndani yake, maana yake Yesu Kristo anashughulika na kutu inayofanya kile chuma kisilike, kile chuma kisioze, kikawa katika hali ya kufa. Kuwa na Mungu ndani yako, ukilinde, ujilinde wewe uliye chuma cha milele. Yani ukiwa na Mungu ndani yako, maana yake unamfanya Mungu akuishe, anakupurify, maana yake utaishi milele katika usalama. Barikiwa kwa somo hili zuri kabisa. Bye bye.